Watu wenye midomo michafu, watu ambao dunia imewameza. Watu nyakati hizi wamemezwa sana. Mimi naomba kanisa hili tusiwe watu wa namna hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tusiwe watu ambao tunamezwa sana na dunia, tuwe na kiasi. Mpe Mungu nafasi. Haleluya. Kweli tuko kwenye dunia ina vitu vingi vinaendelea, tunaweza tukaviangalia, lakini visichukulie muda wote. Mtu anaweza akakosa ibada, lakini hawezi kukosa bando. Hebu jifikirie vizuri. Mtu anaweza kukosa sadaka, lakini hawezi kukosa bando kwenye simu. Unaweza kukuta simu zina madeni kibao. Kwa sababu ya nini? Dunia, kutafuta bando ili nione dunia inaendaje. Lakini hebu tuwe na utulivu. Haleluya. Fanya kwa kiasi, angalia hayo mambo kwa kiasi, lakini ukijua wewe sio wa dunia hii. Hayo yapo duniani yanaendelea, lakini wewe sio wa dunia, kwa sababu maandiko yanasema sisi sio wa dunia. Angalia hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hayo yanaendelea. Paulo akalionya kanisa kwa bidii sana. Anasema yamkini habari imeenea kwenu ya kuwa zinaa, tarudia. Anasema habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ambayo hata dunia, hata katika mataifa, kwamba mtu anakuwa na mke wa baba yake. Nanyi nyote mnajua, wala hamkusikitika, lakini kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo atendaye jambo hilo. Kwa maana kweli nikiwapo kwa mwili au nikiwapo katika roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye atendaye jambo hilo, kama kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja kama kanisa, na roho yangu pamoja na uweza wa Bwana Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili wake uadhibiwe, ili na roho yake itolewe katika siku ya Bwana. Kwa kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui ya kwamba chachu kidogo huchachua donge zima? Basi jiosheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, yaani Kristo. Kuna mahali anasema tulitakiwa hata tuondoke, ingetulazimu hata tuondoke katika dunia hii, lakini tunaishi bado kwenye dunia hii ambayo imejaa uzinzi wa kila namna, lakini asiwepo mzinzi katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa